Bilnass akimuoa Nandy, mimi nakunya mafungu mafungu popote nitakapokuwa mpaka Mbezi, kama Sinza na Mbezi, Mbezi na Sinza, mafungu mafungu, mimi navua nguo kichele kabisa na shusha mzigo. Imeniathiri sana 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 sana, hata kama nalipwa 1000 Wasafi. Siku ambayo ameenda kusaini mkataba tunajua okay, Jonijo kaenda kusaini mkataba. Oh, najua Zuchu namuona mbali sana. Zuchu ni mwanamke kwanza ni mtu ambaye ana njaa. Ana njaa mafanikio.
Bana, inakuwaje? Na imani mko fresh sana. Ni moja ya Alhamisi kubwa kabisa na one of the best thing leo nimekuletea, niko na best exclusive interview. Ni miongoni mwa exclusive kubwa 2020 kupitia Planta Media. So karibu check na mimi kupitia Instagram, napatikana kama Winston Wilson, ni follow then niambie anything you feel to tell me. Niko na jasiri mwongoza umbea Juma Lokole. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Shwari.
Bana, naona mambo yako si haba bana. Naona gari nzuri shehe wangu.
Kwani gari ndio mambo si haba ndugu yangu, gari usafiri huu bwana, chombo cha moto hiki. Unaweza kafika pale kabutuka na shughuli kaisha kaanza arifu kwa ujiti.
Kabisa.
Kwa hiyo sio cha kuwekea sana maanani.
Okay.
Ni vitu ambavyo tunatumia tu na kusema kabla hujatoka nyumbani unaomba dua ufike salama urudi salama.
Okay. Vizuri. Juma, kwa mtu ambaye hakufahamu kupitia Planta Media, Juma ni nani? Safari yake ilianzia wapi hadi leo kawa Juma Lokole?
Juma ni kijana kwanza kijana mpole, mpenda watu, mpenda amani, mpenda kucheka na kila mtu, asiyejua kununa. Bwana, mimi safari yangu ni ndefu sana. Tukisema tuanze hapa kuelezea tutakesha, ni ndefu.
Ifupishe kidogo.
Safari yangu imeanzia, nilikuwa mwalimu wa show, nimefundisha katika mabendi kadha wa kadha, kudensi, nikabahatika kusafiri nchi kadha wa kadha, pia nikarudi, nikaanza production za mitandao ya kijamii. Zamani nilikuwa Team Penny, baadaye kuja nilianza kwanza Team Kiba, kwa Team Kiba nikahamia Team Diamond. Ndio mpaka leo nipo Team Diamond, nikaja kwa Team Penny, nikaja kwa Team Wema, nikaja hivyo Aunty Ezekiel mpaka leo.
Okay, Lokole, nimekufuatilia sana. Akaunti yako ya Instagram ni miongoni mwa akaunti 9 Tanzania ambazo zinafuatiliwa. Hii list nakupa mimi kupitia Planta Media, au pia nayo ulikuwa ufahamu au ulikuwa unajua hicho kitu?
Sijui.
Okay, vizuri. Kwa nini akaunti yako nafikiri inafuatiliwa sana, watu wanapenda kuifuatilia?
Moja, kwanza naamini na kile ninachokifanya. Sipendi kutoa story ambayo sina uhakika nayo, naiacha ipite. Mbili, ni mtu ambaye wengi huwa wanachukua story kutoka kwangu kwa sababu moja. Wengi hawa celebrity wa Tanzania, wengi washikaji zangu. Kwa hiyo habari huwa nazipata kwa wepesi, fulani kafanya hivi, fulani yuko huku, fulani kaenda kule. Hata kama siongei na mtu maarufu, basi nitapata story kupitia msanii mwenzake. Juma hivi, Juma hivi, Juma hivi, hivyo. Kwa hiyo nakuwa, na ndio maana watu wengi wanapenda page yangu kwa sababu nakuwa mimi ndio wa kwanza kutoa kitu.
Vizuri. Juma, kama labda mtu ana tangazo lake labda analo anafanya chochote kile kwenye Instagram yako, unaweza ukampostia kwa shilingi ngapi?
Hiyo siri yangu, siri yangu na wao. Kila mtu ana nini? Ana mikataba yake.
Tuambie hamna kuna mkataba wa kupost Instagram.
Mikataba yake mwenyewe aliyojiwekea na moyo wake. Mimi na mkataba wangu na moyo wangu na halmashauri yangu ya kichwa.
Kwa hiyo basi hata basi okay, basi niambie hazipungui dola ngapi?
Dola uko mbali sana. Hamna pesa tu za Kitanzania. Wewe Tanzania nani akulipe kwa dola? Una wazimu. Unajua unasikia. Hamna hela za Kitanzania tu, hizi hela za hapa na pale, kuweka mafuta, kubadilisha nguo basi. Alhamdulillah.
Kabisa, alhamdulillah, tunashukuru. Juma, nipe sababu mbili za wewe baada ya wiki tatu zimepita ulisema Bilnass hawezi kumuoa Nandy. Nipe two reason why straightly kabisa.
Moja, vijana hawajamaliza mambo, wana mambo mengi hawajamaliza. Pili, Bilnass yupo kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe. Unajua unapofanya mziki, wote wawili unapokuwa wanamziki, basi inakuwa ni rapsha rapsha, ni vuta ni kuvuta, kila mtu anakuwa anaegemea kwake. Mfano hai tumeona kwa Vanessa na Jux. Umeelewa? Kila mtu alikuwa anamvimbia mwenzake, mwisho Jux anasema bila mimi, yani Vanessa anasema bila mimi Jux unapotea. Lakini Jux bado amesimama. Umeona kama ile love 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 ni nini, si tu ile ya kwao imekufa kwa sababu ya nini? Wote kwa mmoja anamtegemea mwenzake.
Jux akawa anamtegemea Vanessa kimataifa zaidi amsukume. Ndio Bilnass anamtegemea Nandy ili amsukume, ampushi mziki wake. Kwa hiyo ndio hamna. Yule yupo kwa ajili ya kitu.
Tarehe 6 mwezi huu hapa ilipostiwa post kwenye, I mean ilipostiwa post, I mean ilipostiwa comment kwenye Instagram yako na mtu anaitwa Mariam Ino, I mean Mariam underscore Ino. Alikuuliza swali kwamba Juma, je, Bilnass akimuoa Nandy utafanya nini? And back wewe umekataa hawataoana.
Watu wana, yeah, nimeshasema jamani. Bilnass akimuoa Nandy mimi nakunya mafungu mafungu popote nitakapokuwa mpaka Mbezi. Kama Sinza na Mbezi, Mbezi na Sinza. Mafungu mafungu, mimi navua nguo kichele kabisa na shusha mzigo.
Sawa, unawezaje kumzungumzia Diamond upande wa nje, upande wa kazi? Uko naye kikazi, nje maisha ya kawaida. Unawezaje kumzungumzia?
Mtu mmoja poa sana, mtu mmoja poa sana, mpenda amani, comedian mmoja wa kufa mtu yani. Ni mtu wa vituko vituko sana. Yaani anapenda saa zote mkae, mrelax, mfurahi. Ila unapomzingua pale atakuzingua. Yes, ndio hali ya binadamu yoyote. Utapomkosea basi na yeye. Lakini mtu mmoja poa poa zaidi ya poa yani. Yaani asilia mbaya yake mpaka sometimes tunasema du. Watu wafanyakazi wakienda kuambia huyu ni bosi, ni rafiki. Unajua zile? Yaani kawaika wafanyakazi wake kuwa marafiki.
Okay, hivi hem tuweke wazi kwenye kitu ambacho kimetrend leo. Issue ya Jonijo kutoka Wasafi ni iko real?
Yeah, katoka tumeona. Yeah, tumeona.
Na imani wewe ulijua hichi kitu kabla, as always.
Nilijua muda mrefu, nilijua mpaka siku ambayo ameenda kusaini mkataba tulikuwa tunajua. Siku ambayo ameenda kusaini mkataba tunajua okay, Jonijo kaenda kusaini mkataba. Oh, tunajua.
Hivi hizi news wewe unatoaga wapi au nani anakwambia? Unajua wewe naweza nikasema ni Mange Kimambi wa pili Bongo, by the way.
Nikwambie kitu. Wewe si upo na kameramani wako. Sasa unaweza kufanya jambo kameramani wako asiniambie mimi. Kameramani wako ana mke wake nyumbani. Akamhadisia, bwana mshikaji wangu leo kafanya hiki 1 2 3. Mke wako mimi najua wanawake subira hawana, atakuja na account fake. Ataniambia tu. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo wafanya kazi wa mule mule ndani wametoa dishi, bwana leo bwana huyu hivi hivi na hivi. Basi ikasema alhamdulillah, sawa, tuombeane kheri.
Juma Lokole, mimi najua wewe una watoto wawili na pia ukionaga comment kwenye Instagram yako watu wanakuambia wewe ni shoga, unazipokeaje?
Kawaida ndio changamoto ya mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa sisi wa Mbeya neno lolote linalokuja basi kwako lipokee, kwa sababu wewe mwenyewe unasema watu, kwa nini wao wasikuseme? Mwisho wa siku tunabaki kusema muosho uoshwa. Kwa zamu yako inapofika ukae kutulia kwa kitako, yatapita tu. Kwa hiyo ndio changamoto, kwa sababu mule kuna watu hatupendani, kila mtu ana matimu yake mule. Kwa hiyo mtu unaweza ukaposti kitu ikamkera akakushushia neno zito, basi unabaki kucheka, lakini siri yako mwenyewe.
Leo hii labda Diamond anakupa nafasi, anakuambia Juma, mimi nakutunuku, naomba nichagulie msanii mmoja anaimba mziki wowote Tanzania, alafu awe next sign katika lebo ya Wasafi. Unge mpropose jina la nani? Yani ungemwandikia nani jina hilo ili aweze kusainiwa awe msanii mpya wa WCB?
Ukitoa wasanii ambao wapo WCB,
Yani hao WCB watoe, unapewa nafasi nyingine na kupa Diamond peni na karatasi, niandikie jina la msanii yoyote anaimba mziki wowote ambaye unataka, unatamani wewe Juma kama Juma awe signed WCB.
ukiniambia msanii ambaye anaweza kuwa sign, wapo wengi, wapo wengi. Sasa ukisema mmoja hapo uta nini? Lakini wapo wengi, kuna underground wengi wanaimba vizuri,
Tutoe underground, tuweke hao ambao wanajulikana. Yes.
wanajulikana. Ukiniambia ambao wanajulikana wa haraka haraka, mimi naweza kuambia Barnaba kwa sababu anatunga na kuimba. Naweza nikakwambia Aslay anatunga na kuimba. Naweza nikakutajia Mario anatunga na kuimba pia. Yes.
Tumemsaini Zuchu sasa hivi. Ni homa by the way kwenye social network zote.
Sure.
Hichi kitu ulikijua kabla, unawezaje kutabiri labda miaka 5 Zuchu ya mbele atakuwa wapi?
Zuchu namuona mbali sana. Zuchu ni mwanamke kwanza ni mtu ambaye ana njaa. Ana njaa mafanikio, afu ana njaa, ana hasira zile za kuwekwa benchi miaka 4 mfululizo, anaona wenzake wanatoka, wanasafiri matua, wanaenda nje. Unajua inauma sana eh. Wenzako wanaingia studio, wanafanyiwa promotion, wewe uko pale pale unasota tu, unasota tu. Kwa hiyo na imani hatozembea, kwa sababu akiangalia naye familia yake, yeye ndo familia yake huku eh.
Mama yake atakuwa anamwangalia yeye, umeona, kwa jicho la pili. Hata kama si kipesa kumsaidia, lakini anamwangalia ile talent yake anaitumia vipi, umeelewa? Asimwangushe kwa sababu mama yake ni mwanamuziki, asimwangushe. So namuonea mbali, ni mtu ambaye anajituma, anapenda muziki mzuri, anapenda kubadilika. Mwenyezi Mungu amsimamie tu kikubwa.
Naona biashara yetu ya mchele sasa hivi ndio ishakufa. Nini next kinachofuata baada ya Juma Lokole brand yake mpya ya biashara?
Kinachofuata tusubiri haya mambo ya corona yaishe, mtaona. Unajua sio kila kitu kuweka mitandaoni. Husda, macho ya mtu tu uadui tosha, jicho la mtu uadui tosha. Watu wana macho kama ngadu, wakianza tu kukumulika tu utapata kisuresure, hujui kimetokea wapi.
Okay. Juma, mbali na vyote ambavyo unavyo sasa hivi, mali, pesa and chochote kile ambacho nacho, nini ambacho una afu unatamani kuwa nacho?
Mimi bwana sitosheki. Mimi napenda, mimi chizi magari. Napenda magari, napenda na nyumba.
Ni gari unalo tayari.
Nina
Ambacho una alafu na kita ambacho, yani nini ambacho una alafu unatamani kuwa nacho?
basi hamna ambacho sina.
Kwa vyote unavyo.
Wao kusema hivyo mimi sina ambacho sina.
Sasa umeoa?
Nyumba ninayo. Kwa maisha ya ndoa nishapitia, yamenishinda.
Sasa hivi tuko kwenye ndoa.
Sasa hivi sipo kwenye ndoa na sitarajii kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Napumzike kwanza, natafuta hela. Watoto ninao wawili. Nini tena nataka? Zaidi nasubiri kufa tu hapa sasa hizi.
Sawa, Juma, tunaishi kwenye mjengo mmoja mkubwa sana. Ile issue ikoje yani ya kwako umepanga, unalipa kama rent ngapi vya dola?
Kwanza nikwambie kitu kimoja kizuri tu ambacho watu wengi wafahamu. Unaweza mimi Juma, mnanifahamu kama Juma. Umeelewa eh? Leo niko Wasafi. Umeona? Nipo Wasafi, natoka Wasafi. Je, naenda wapi? Umeelewa? Kuwa Wasafi, mfano hai Wasafi. Wasafi ni brand kubwa Afrika. Usizungumzie Tanzania, unaizungumzia Afrika, wanaitambua kwamba kuna Wasafi FM, kuna Wasafi TV. Ukizungumzia kabisa tuseme kuna Wasafi brand ambayo inasajili wasanii. Umeelewa? Natoka Wasafi naenda wapi? Mimi hata kama mimi mtu mmoja wa kuridhika, hata kama nalipwa 1000 Wasafi, ile 1000 ile, lakini neno Wasafi, Wasafi, watu wa Tanzania wengi, Afrika, macho yapo Wasafi, kwa mazuri kwa mabaya. Kwa hiyo mimi nitaonekana Wasafi, lakini ukiishi maisha kukaa kutegemea mshahara ni mbaya sana. Nipo Wasafi, Wasafi na ni brand, watu wananiona, napata madili ya nje, pesa napata nje, sipati Wasafi, napata nje. Kwa hiyo nategemea pesa ya nje. Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye umekaa umejibweteka unasubiri mwisho wa mwezi ndio upokee mshahara, ni mbaya sana. Je, mfano hai, natoka Wasafi naenda wapi? Kule ninapoenda nalipwa milioni 10 kwa mwezi. Je, kutaniinua kutanififisha? Fikiria, changanua. Naenda kule wananilipa shilingi ngapi? Wananilipa milioni 1 kwa mwezi. Wasafi napewa 1000 kwa mwezi. Lakini kila wiki naingiza 500,000, 600,000. Kila wiki naingiza 500,000, 600,000. Utakaa wapi?
Obvious Wasafi.
Nitakaa Wasafi kwa sababu kuna ni brand, kuna nisukuma kila siku. Sisubiri mshahara mwisho wa mwezi. Mara mwisho wa mwezi wenyewe unafika unapigwa kalenda tarehe 37, tarehe 40. Umeelewa? Kwa hiyo kile ndio kilichonifanya mimi akasema okay, ngoja sasa niende Wasafi. Kwa hiyo mimi kukaa kwenye nyumba nzuri, kuwa na maisha mazuri ni kwa sababu ya Wasafi na nje ya Wasafi pia. Brand nilokuwepo imenisababisha mimi kuishi vizuri. Yes.
Vizuri. Dunia sasa hivi ina haha kupitia janga la corona Juma. Hichi kitu kwako akijaathiri chochote katika career yako labda au biashara zako?
Imeniathiri sana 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 sana. Vitu vingi vimelala, vimeruzi, pesa hakuna. Umeelewa eh? Yaani achilia mbali wafanyabiashara ambao tunawafanyia promotion kwenye mitandao ya kijamii, wamepunguza kasi kidogo ya matangazo kwa sababu pia wanaogopa. Unamfanyaje mtu tangazo afu wateja hamna? Kazi bure. Kwa hiyo atakuwa anapoteza pesa yake na yeye. Raha kutoa pesa uingize pesa. Umeelewa? So imeniathiri sana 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 kwa sababu natoa tu siingizi. Natoa pesa benki, watoto wanahitaji kula, umeme, maji, sijui nini, kodi, vitu kama hivyo. Imeniathiri yani kwa kiasi kikubwa sana sana. Gari inahitaji mafuta, tena gari haijui kabisa kuna kukosa au kupata. Tumbo linahitaji kula kila siku.
Mzunguko wa pesa mdogo. Hiyo.